Kwenye episode iliyopita ya Kimo na Munira nimeona maswali mengi sana ya watu ambao wamehisi kwamba hawajaielewa story baada ya katika sehemu ya tatu kuanza kuongea kuhusu Kimo na Jamila, wakati walikuwa wanasubiri kuona nini kilichotokea baada ya Yasil kufanya mapenzi na Munira mpaka Munira akawa amepata shida, au sio? Kwa hiyo walikuwa wanasubiria kuona hivyo. Sasa nataka niwape kidogo tu story ya Kimo namba 1 ilikuwa inazungumzia nini ili muweze kuelewa kidogo tutakapokuwa tukiendelea, au sio? Kitabu cha Kimo cha kwanza kilikuwa kinahusiana na story ya Kimo, kijana ambaye amezaliwa katika familia ya Franklin Kimona, mwanasheria tajiri, ana mdogo wake anaitwa Martha. Lakini kwa sababu baba yake Kimo ambaye ni Franklin alikuwa anataka pia Kimo awe mwanasheria, basi wakawa wanaingia katika ugomvi mkubwa sana na mwanae, kiasi ambacho kikamfanya Kimo aondoke nyumbani kwao sehemu ya Ushuani kwenda kuishi Mwananyamala ghetto, ambako aendelee na mambo yake mengine, kitu ambacho kilimfanya akose support kutoka kwa baba yake kwa maana ya pesa na nini. Kwa hiyo jamaa akawa anapambana mwenyewe, anasoma katika chuo cha masuala ya upiga picha na vitu kama hivyo. Sasa katika ile nyumba ambayo alikwenda kupanga pale, ile nyumba inamilikiwa na Bi Kulthum ambaye ni mama yake Munira. Walikuwa wanaishi pale, na Kimo alikuwa anaishi na rafiki yake katika chumba kimoja pale, alifikia akawa anaishi naye pale, lakini baada ya mpangaji mmoja kuondoka, Kimo akawa amepata chumba kingine. Sasa Kimo na Munira wakawa wametokea kuwa marafiki hivi na nini, na Munira ni msichana mzuri sana, kwa hiyo Kimo akawa amempenda sana. Wakati mapenzi yao yamefikia kileleni, Munira akawa ndo hivyo sasa anatakiwa aende kuolewa Oman, kitu ambacho hakuweza kupingana nacho. Wakati wameondoka tayari Kimo alikuwa ashakutana kimwili na Munira na ndiye aliyemtoa bikra. Sasa Munira amesafiri kwenda Oman, alimsindikiza mpaka airport kwenda kwa jombaze kule Oman akaolewe na Yasir. Basi Munira akawa ameondoka hivyo na hakuwasiliana tena. Kimo akaendelea na maisha yake huku Tanzania, akamaliza chuo, akawa mpiga picha mzuri sana, akafanikiwa sana na akaanzisha kampuni yake ya kupiga picha ambayo ilikuwa maarufu, inawapiga picha wasanii wakubwa na hivyo. Sasa kuna msanii mkubwa sana ambaye anaitwa Jamila Hey, naye akaenda katika studio ya Kimo kupiga picha. Sasa Kimo pia alikuwa anampenda sana Jamila kabla hata kukutana na Munira, kwa sababu Jamila ni mwanamuziki, yani tuseme kama alivyo labda nani seme Nandy, Vanessa kipindi hicho, ama Zuchu, unaona type ya wasanii wa aina hiyo, yani ukubwa wao. Kimo alikuwa anampenda sana Jamila pamoja na Rihanna, ndio wasichana ambao alikuwa anawapenda sana. Kwa hiyo sasa ikatokea amekutana na Jamila kwa mara ya kwanza kumpiga picha, akapagawa sana na akamuona live Jamila alivyo mzuri. Kwa hiyo urafiki ukaanzia hapo, na wakati huo Jamila alikuwa na uhusiano na jamaa anaitwa Branks, mtu mwenye pesa zake, ni tajiri na ni mwanamuziki, ni rapper. Sasa Jamila akatokea tu kumkubali Kimo, unaona, siku moja akasema tutoke out, wakaenda sasa Jamila akiwa pamoja na mpenzi wake Branks, alafu wamemwalika pamoja kwa sababu alipenda zile picha. Branks akawa anampa shombo sana Kimo pale katika hayo makutano yao, lakini Jamila akawa na yuko upande wa Kimo, anamwambia unachofanya sio vizuri, lakini Branks ni kama aligundua kwamba Jamila kama anataka kumzoea sana umpige picha. So ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Kibaya ni kwamba Jamila alikuwa anapigwa sana na Branks, unaona. Kwa hiyo ikaenda hivyo, lakini ikatokea sasa siku moja ndio amekutana sasa kama date fulani hivi, Jamila akamsimulia mambo yake mengi pale kuhusiana na uhusiano wake na Branks. Wakati wanaondoka baada ya ile date, Jamila akawa amembusu kwenye shavu Kimo, kitu ambacho kilimpagawisha kabisa Kimo akapagawa. Sasa mambo yamekwenda hivyo, ikatokea siku moja Kimo akafanya surprise, kampeleka Jamila Zanzibar. Huko ndiko ambapo walienda kukutana kwa mara ya kwanza kimwili, mapenzi yakaanzia hapo. Katika tuzo kubwa sana za muziki zikafanyika baadaye, Branks akafanya fujo, akataka kumpiga Kimo na nini, lakini mabodyguard wakawa wamedili naye, mambo kama haya. Akataka kufanya fujo kwa kapo ya Kimo na Jamila, lakini wakawa wamemcontain pale. Branks akawa ameapa vita, kutengeneza vita kati yake na Jamila pamoja na Kimo. So Kimo na Jamila wakaendelea mbali mpaka wakafunga ndoa na wakapata mtoto wao ambao walimuita Jasmine. Kwa mambo yalienda vile. Hayo sasa ni maisha yaliendelea huku Tanzania miaka 5. Siku moja ilipoishia, Kimo anashangaa anatumiwa picha ya mtoto mkubwa, anaambiwa kwamba mimi ni Munira, huyo ni mwanao. Sasa hapo akabaki na dilema. Kitabu cha kwanza kiliishia hapo. Kitabu cha pili kinarudi nyuma na kuja kwa sasa. Kwa hiyo kinazungumza miaka 5 ya huku Tanzania, maisha ya Jamila pamoja na Kimo. Kwa Munira kimerudi nyuma mpaka pale alipoondoka kwa mara ya kwanza, alipomwacha Kimo akiwa na ujauzito mchanga, anasafiri kwa Qatar Airways kwenda Oman. Kwa hiyo imerudi miaka 5, ile moment ambayo aliachana na Kimo, maisha yaliendeleaje pale kwa Munira. Kwa hiyo Munira sasa ameenda Oman, kapokelewa na wale wajomba zake. Umesikiliza katika ile story hizo parts nilizoweka mwanzo, ndio hivyo. Lakini sasa Yasir ambaye ndo mume wake wa huko Oman alikuwa anatarajia kwamba Jamila ni bikra, lakini ameambiwa na wajomba zake kwamba sio bikra tena. Ndio maana yale maongezi yale akasema inabidi wafanye ndoa ya muta, inaitwa hivyo. Imeishia pale ambapo Yasir ameenda kukutana naye katika hoteli aliyofikia huko Muscat, na ndio kilichotokea katika ile episode ya pili. Episode ya tatu imerudi Tanzania wakati huu wa sasa. Maisha yanaendeleaje ya Jamila na Kimo na familia yake. Kumbuka kwamba kitabu kinaitwa Kimo na Munira. Kwa hiyo ni story, Kimo amebeba story kwa kiasi kikubwa, na sasa hivi sasa Munira amebeba story kwa kiasi kikubwa. Lakini Kimo na Jamila ambaye ni mke wake pia nao wamebeba story kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa hii episode ya tatu imerudi kwa maisha walionayo sasa hivi Jamila pamoja na Kimo na mtoto wao Jasmine. Mapaparazi wanavyokuwa na wafuata na nini, kwa anaandaa birthday party ya mwanae Jasmine ambaye humfanyia hivyo kila mwaka, birthday kubwa sana. Anaalika mastaa na rekodi wimbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hiki kitabu cha pili kitakavyokuwa kinaenda kitakuwa kikiangalia maisha ya Munira miaka 5 iliyopita, tunarudi nyuma, halafu tunarudi Tanzania miaka ya sasa, Jamila na Kimo wakiendelea hivyo. Kwa hiyo nikienda kwa Munira, fahamu kwamba nimerudi nyuma kuangalia maisha ya Munira baada ya kuondoka Tanzania, na nikirudi kwa Jamila na Kimo nakuwa naelezea maisha yao ya sasa. Kwa hiyo utaelewa kuanzia hapo bila shaka inavyokwenda. Na hii story ya Jamila kwa wale na Kimo ambao hawajakisoma kitabu cha kwanza wanaweza wakawa wanaichukulia poa, lakini Jamila na Kimo wana story nzuri sana pia na wao na maisha yao. Na Munira pia huko Oman ana maisha yake ambayo misukosuko atakayokutana nayo. Kwa hiyo kama hukuwa umeelewa basi elewa hivyo, na nimepata ushauri pia, nitakuwa nakuambia tulipoishia. Sasa tulipoishia katika sehemu ya tatu, Jamila na Kimo wapo hivyo wanajiandaa kwa ajili ya kutoka, ambapo ndo hivyo maandalizi hayo ya birthday yafanywe. Tutakueleza katika hii episode ya 4 anafanyaje hizo birthday zake na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande kule wa Munira tutaendelea katika episode zijazo, tukianzia pale ambapo Yasir kamfanya ambavyo amemfanya na ni kama amepoteza fahamu pale kitandani katika hoteli aliyofikia. Kimo na Munira sehemu ya 4. Wakati Jamila anaingia chumbani, Kimo alikwisha maliza kuoga, kuvaa na hatimaye alikuwa anatoka. Wakakutana mlangoni. He, Bajasi, ndio kusema unaondoka? Jamila alishangaa jinsi mumewe alivyojiandaa haraka kiasi hicho. Tena nimechelewa, Kimo alisema huku akichomekea vizuri shati lake kiunoni. Umevaa muda gani? Jamila alimuuliza kwa mshangao na kunyanzi kiasi usoni. Wanawake huwa mnafeli sana kwenye maandalizi. Mnajiandaa kwa muda mrefu, labda ndio sababu mambo yenu huwa yanakuwa ya uhakika, maana jambo lolote linaandaliwa kwa muda mrefu huwa linaleta matokeo mazuri. Sasa sijui kama umefeli au umefaulu kuchelewa kwenye miadi yako. Kimo alimvutia kifuani kwake mkewe na kumbusu shavuni. Nimefeli na kufaulu kwa pamoja kwa mujibu wa maelezo yako. Mie naondoka basi, tutaonana baadaye kwenye sherehe. No honey, you must show up before Jasmine's party begins. You are her father and the only supporter by my side. Okay, I promise I'll join you before. Kimo alimbusu tena mwenza wake na kumwachia akiwa tayari kabisa kuondoka. Asante mpenzi kwa busu. Jamila alijilegeza mwili na macho kwa deko kama mtoto. Karibu tena. Kimo aliyakumbatia mashavu laini ya Jamila kwa viganja vyake vilivyonukia marashi ya Nivea Body Lotion for Men.
Usiache kunifanyia hivi kila siku mume wangu. Napenda unavyonipenda, unanibusu vizuri, unanipapasa vizuri, unanifurahisha, lakini zaidi sasa unainiweza kila idara. Kimo hakuongeza neno zaidi ya kumbusu tena mkewe juu ya kifua chake kilichojaa matiti tefutefu mithili ya parachichi kubwa zilizoiva sawia. Unanipenda kama nini? Kimo alitia mzaha kidogo, wala asikumbuke anazidi kuchelewa kwenye miadi yake. Nakupenda kuliko unavyojipenda Kimo. Nipo tayari kukupa chochote, hata vitu ambavyo mimi binafsi siwezi kujipa. Jamila alimvuta mumewe hadi kitandani. Ma Jasmine, nimechelewa mke wangu, tutafanya baadaye. Kimo alijua lazima mkewe alikuwa na kiu ya kufanya tendo la ndoa kwa mara nyingine tena, japo wote walikwisha jiandaa kutoka. Jamani Kimo, sijui kwa nini sikuchoki mume wangu. Jamila alilegea kama mlenda wa moto kwenye bakuli. Hata mimi sikuchoki mke wangu, unanipa penzi adimu ambalo wengi wanalitafuta usiku na mchana, mitaani, maofisini na mashambani. Kimo alifunga huku akitembeza kidole chake cha shahada juu ya mapaja, tumbo na matiti ya mkewe. Kimo bwana, nenda utanichafua sasa hivi, Jamila alisema kwa sauti ya chini, akiwa tayari kajilaza kitandani kama mgonjwa degedege, arushaye mikono, miguu na macho dekudeku. Kimo alimwachia akajitengeneza tena sawasawa, huku mkewe akimtazama baada ya kusimama na kuelekea kwenye kabati la nguo. Nisamehe mume wangu, sikukuandalia libasi mapema, naomba nikubadilishie mavazi. Hivyo ulivyovaa utaniaibisha mkeo, Jamila alisema huku akichagua nguo kwenye moja ya makabati ya nguo ghali za mumewe. You were busy talking on the phone, moving hither and thither. That's why I decided to take care of other stuff. Let's get back to your wife's choice. Suruali ni black denim jeans, hii hapa. Mkanda ni black interwoven leather, huu hapa. Shati ni slim fit American style, hii hapa. Koti half suit black blazer, hii hapa. Saa ni Chopard, hii hapa. Viatu, I think you love to move with Davi loafers. All these are empowered by the South African best fashion companies. Muda wote huo Jamila hakuacha kuliachia tabasamu mbele ya mumewe. Zoezi lililofuata ni Jamila kuanza kumvalisha mumewe upya kama mtoto mchanga aliyepakatwa na mamaye mapajani, akipakwa poda na kuvishwa. Mama Jasmine, unavyojua kunidekeza mimi mmeo, naona aibu haki ya mama. Huku akiendelea kuvalishwa, Kimo alimchekesha sana mkewe, hasa alivyokuwa akiongea kama joti awapo kwenye kibarua chake cha uchekeshaji. Jamani mme wangu na vituko wewe, haki ya penzi sikuachi hata kwa uchawi. Kimo aliposikia maneno hayo matamu, alimbusu mkewe mara tatu mfululizo kwenye lipsi. Majira ya saa 7:30 mchana, Jamila alikuwa amefika Seacliff Hotel akiongozana na mwanaye Jasmine. Alipitia njia ya chini nyumbani kwake ili kuwakwepa waandishi wa habari ambao bado walikuwa wakiwinda habari zake kwa udi na uvumba. Ramani za majumba yao ya kifahari walikuwa wanazinunua kutoka Sacramento, California nchini Marekani kwa msanifu majengo chipukizi au asiyejulikana lakini mwenye kipaji cha ubunifu na uchoraji kuliko wasanifu maarufu nchini humo. Huyu alikuwa ni Maya Washington, binti wa umri wa miaka 17 tu. Ramani za majumba sita ya Jamila na Kimo katika mtaa mmoja wa barabara moja eneo la Namanga Mbuyuni, Oyster Bay, yalitenganishwa na fensi za umeme. Majumba matatu yalijengwa upande mmoja wa barabara yakifuatana na mengine matatu katika upande mwingine wa barabara yakifuatana. Nadhani kuhamishwa kwa raia maskini kwa donge nono kulihusika wakati wa kuhodhi maeneo hayo. Kila jumba lilikuwa na muundo wake wa kipekee. Majumba yote haya hayakuwa na wapangaji, maana Kimo na mkewe hawakuwa na njaa kiasi cha kutegemea kodi za wapangaji. Jumba moja upande mmoja wa barabara ndimo walikuwa wakiishi kama familia. Majumba yote yalikuwa na ukubwa wa viwanja sawa sawa, mita 100 za mraba. Kwa mantiki hiyo, majumba matatu ya upande mmoja wa barabara yalihodhi eneo lenye ukubwa wa mita 300, kadhalika na upande mwingine wa barabara. Njia ya dharura ya chini kwa chini ni wazo alilolitoa Kimo wakati Maya Washington akichora ramani hizo sita. Njia hii ilitembea chini umbali wa mita 208 ikipitia kila moja ya majumba hayo na chini ya barabara inayotumiwa na raia wote itokayo Morocco kupitia kituo cha polisi cha Oyster Bay. Siri ya barabara hii ya chini ambayo Maya aliita Road to Hell, njia ya kuelekea kuzimu, waliijua Kimo na mkewe, mlinzi wao mkuu, Maya mwenyewe, wajenzi waliotoka Marekani kwenye kampuni ya Concrete Roof ya marehemu Washington Sinclair ambaye ni baba mzazi wa Maya. Huko chini kwa chini kuliwekwa taa ziwakazo muda wote kama kiwanda kinachozalisha masaa 24. Kwa kuwa Kimo na Jamila walikutana si binadamu wapendao kuonesha ufahari wao hadharani kama watu fulani maarufu, hawakuwahi kutamka hadharani kupitia vyombo vya habari kiasi cha pesa walichotumia kusimamisha majumba hayo ya kifahari. Ni raia, waandishi wa habari na mashabiki wa muziki wa Jamila ndio walioishia kuhisi tu labda majumba hayo yaligharimu bilioni 500, labda trilioni 1 au labda trilioni 10 za Kitanzania. Kama ujuavyo maneno ya watu mitaani kuhusu watu maarufu na pesa zao, sifuri huongezwa juu ya vipato vyao halisi. Kimo yeye alipita mbele ya mapaparazi akiendesha gari lake aina ya Hummer. Alikuwa amefunga vioo vyote ili wasimbugudhi. Mapaparazi walilikimbilia gari lake barabarani wakidhani Jamila alikuwa amelala siti ya nyuma ili asionekane. Hivyo ndivyo mapaparazi walivyoachwa kwenye mataa katikati ya jiji wakishangaa traffic lights zinavyobadili rangi kama disco lights ndani ya kasino na klabu za usiku. Jamila alikuwa amekwisha fanya mawasiliano na mwandishi wake wa nyimbo za sherehe zote za mwanaye. Yeye aliwahi kufika hotelini hapo kabla ya mwandishi wake. Lakini pia Jamila Mapambo alikuwa tayari amefika kabla yake, akishirikiana na jopo lake la wapambaji kupamba ukumbi ambao Jamila aliulipia mara tu alipofika. Robo saa baada ya Jamila kufika na mwanaye kwenye gari aina ya Mercedes Benz, alishuka kijana mtanashati, mrefu na mwembamba, mwenye ngozi ya rangi ya chungwa, aliyekuwa akavaa miwani ya jua, t-shirt nyeupe iliyokuwa na picha ya dragon kifuani. Chini alikuwa akavaa jinsi nyeusi iliyombana kiasi. Nyayo zake zilikuwa zimezama ndani ya raba nyeupe na shingoni alikuwa akaning'iniza cheni ya rangi ya shaba iliyokuwa inang'aa juani kama pora ya vita. Kila alipopita aliacha harufu nzuri ya uturi ambao ulimvutia hata Jamila baada ya kufika mahali alipokuwa ameketi na mwanaye. Wow, you look amazing Rush. I cannot believe it's you. Jamila alimwagia sifa tele kijana huyu aliyeketi naye meza moja huku akitabasamu. I'm Rush D, the one and only in Tanzania. Kumbe ni yule adui wa zamani wa Kimo aliyekuwa akimtaka kimapenzi Martha. Kweli, what goes around comes around. Jambo la kustaajabisha ni kwamba Rush D alipofika alimbusu Jamila juu ya lipsi zake kama ambavyo Kimo humfanyia mkewe Mama Jasmine. Jamila hakupenda wafanya hivyo mbele ya mwanaye. Kiasi fulani aliona aibu, hasa alipoyatazama macho ya Jasmine na kuhisi kana kwamba anamuona mumewe jinsi anavyomshangaa akimsaliti mbele ya binti yao. Kuwa na staha basi Rashi, mbona una Rashi kama jina lako? Tufanye jambo lilotuleta kwanza, au mengine na muda wake. Jamila alimvuta Rashdi pembeni mbali kidogo na Jasmine na kumweleza hayo kwa hasira, lakini Rashdi alikuwa anacheka taratibu kwa dharau. Kinachokuchekesha? Jamila alimuuliza kwa hasira kiasi. Hata kama umeolewa na kuzaa Jamila, thamani na heshima yangu itabaki pale pale. Rashidi aliongea kwa maringo huku akichezea kiuno chembamba cha Jamila. Hebu usinishike, tambua mimi sasa ni mke wa mtu. Kama hujipendi endelea kukojolea ngome ya jeshi. Maneno ya Jamila yaliruhusu kicheko cha Rashidi kipasue anga hadi Jasmine akashtuka na kuwatazama.